Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too
Msenge kumala mamake anakubali dunia inakuwa chini ya watu wachache, wanafanya wanavyotaka, afa anajidai yeye muweza wa yote. Unaweza nini kumamake? Umeacha watu wanaua watu Libya huko inateseka leo, unaacha huko Iraki inateseka, Afrika toka enzi ya ukoloni umeiacha inateseka na majitu. Kila siku watu leo wanakuomba, wanakesha, wanasali, wanakulilia, wanataka uwasaidie, Mungu na waacha tu. Afu mnaambiwa Mungu, Mungu, Mungu. Mfano mzuri ni Magufuli huyu. Kila siku anasema Mungu, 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 lakini huyo Mungu kama kweli yupo angemwacha mtu wake afe hivi? Kipindi hiki ambacho dunia inataka ijifunze kupitia kwake ili kumcha Mungu, watu wajue maana ya Mungu na ukuu wake. Kipindi hiki ambacho watu wameasi, hawataki hata kusikia habari ya Mungu, watu wanafanyana vitu vya kichafu, wanauana, mambo ya kisenge. Anatokea mtu ambaye anapigana, anasema jamani, Mungu yupo, pambaneni, mwaminieni Mungu. Analia kuhusu Mungu, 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 anafanya kila kitu kuonyesha kama Mungu ndio kila kitu na mtu wa mwisho kabisa. Lakini angalieni Mungu alivyo, anaacha mtu hivyo, anaondoka katikati ya vita na shetani. Sasa manake Mungu yupo, si ni muongo tu? Mnakaa mnalalamika lalamika, tunaomba vitu visivyokuwepo. Tujifunze kupitia huyu mzee betosha. Binafsi mimi nitaabudu mgomba wangu, mti wangu, nitaabudu hata bangi zangu, lakini sitokaa niabudu kitoto Mungu. Jua ndio Mungu wangu aliyobaki, kwa sababu anatenda na ninayaona, lakini sio Mungu ambaye haonekani. Jitu lisilokuwepo, halitendi, alionyeshi nguvu zake, uwezo wake. Yani watu wanalipigia magoti, alifanya chochote. Watu wameteseka miaka na miaka, alifanya chochote. Motherfucking God, narudia kusema, anayejua kwamba kweli anaamini yule Mungu yupo sasa hivi apige magoti aseme muue AFANDE SELE, kuma mamake onekana atakufa. Hamna cha Mungu wala nini, motherfucking Mungu yani. Mimi naabidi naabudu jua ndio linawaka, linaleta chakula, hata mvua sana naliona, lakini Mungu hajaonekana. Ni uongo wa wazungu ambao wanatuulia viongozi wetu. Wataua manabii wetu mpaka lini? Wameua wangapi? Wanaua mpaka lini? Akitokea akichomoza mtu wa Afrika na uwezo fulani wanamuua tu wazungu yani. Ah, fucking wazungu. Ah, shit, wazungu na Mungu wao, kuma la mamako zenu wazungu na Mungu wenu, kuma zenu yani. Msenge kumala wanafanya wanavyotaka, afa anajidai yeye muweza wa yote. Unaweza nini kumamake? Umeacha watu wanaua watu Libya huko inateseka leo, unaacha huko Iraki inateseka, Afrika toka enzi ya ukoloni umeiacha inateseka na majitu. Kila siku watu leo wanakuomba, wanakesha, wanasali, wanakulilia, wanataka uwasaidie, Mungu na waacha tu. Afu mnaambiwa Mungu, Mungu, Mungu. Mfano mzuri ni Magufuli huyu. Kila siku anasema Mungu, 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 lakini huyo Mungu kama kweli yupo angemwacha mtu wake afe hivi? Kipindi hiki ambacho dunia inataka ijifunze kupitia kwake ili kumcha Mungu, watu wajue maana ya Mungu na ukuu wake. Kipindi hiki ambacho watu wameasi, hawataki hata kusikia habari ya Mungu, watu wanafanyana vitu vya kichafu, wanauana, mambo ya kisenge. Anatokea mtu ambaye anapigana, anasema jamani, Mungu yupo, pambaneni, mwaminieni Mungu. Analia kuhusu Mungu, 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 anafanya kila kitu kuonyesha kama Mungu ndio kila kitu na mtu wa mwisho kabisa. Lakini angalieni Mungu alivyo, anaacha mtu hivyo, anaondoka katikati ya vita na shetani. Sasa manake Mungu yupo, si ni muongo tu? Mnakaa mnalalamika lalamika, tunaomba vitu visivyokuwepo. Tujifunze kupitia huyu mzee betosha. Binafsi mimi nitaabudu mgomba wangu, mti wangu, nitaabudu hata bangi zangu, lakini sitokaa niabudu kitoto Mungu. Jua ndio Mungu wangu aliyobaki, kwa sababu anatenda na ninayaona, lakini sio Mungu ambaye haonekani. Jitu lisilokuwepo, halitendi, alionyeshi nguvu zake, uwezo wake. Yani watu wanalipigia magoti, alifanya chochote. Watu wameteseka miaka na miaka, alifanya chochote. Motherfucking God, narudia kusema, anayejua kwamba kweli anaamini yule Mungu yupo sasa hivi apige magoti aseme muue AFANDE SELE, kuma mamake onekana atakufa. Hamna cha Mungu wala nini, motherfucking Mungu yani. Mimi naabidi naabudu jua ndio linawaka, linaleta chakula, hata mvua sana naliona, lakini Mungu hajaonekana. Ni uongo wa wazungu ambao wanatuulia viongozi wetu. Wataua manabii wetu mpaka lini? Wameua wangapi? Wanaua mpaka lini? Akitokea akichomoza mtu wa Afrika na uwezo fulani wanamuua tu wazungu yani. Ah, fucking wazungu. Ah, shit, wazungu na Mungu wao, kuma la mamako zenu wazungu na Mungu wenu, kuma zenu yani. Msenge kumala.
Ebana, karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu pendwa kabisa The Baddest Media. Mpenzi mtazamaji, napenda kukaribisha uweze kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa moja kati ya watu ambao mnapata story tamu kabisa na nzuri kama hizi. Na leo basi nimekuja na moja kati ya story makini kabisa ambayo inamzungumzia AFANDE SELE. AFANDE SELE ni moja kati ya wanamuziki wa Tanzania ambao wanafanya Bongo Flava, anamaanisha hip hop. Ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana katika miaka fulani hivi kwa kurekodi moja kati ya hiti nzuri sana ambazo zilikuwa zinafanya vizuri. Sasa leo basi, kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea Katika nchi yetu juu ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli ambacho bado kinaendelea na mambo mengi bado yanazidi kujiri. Mwanamuziki Afande Sele ameweza kufunguka mambo mengi sana katika mtandao, na haya mambo basi yalikuwa ni magumu ama kwa kweli yanasikitisha sana. Ameweza kutamka hayo maneno ambayo ulivyomsikia kama alivyokuwa akiongea hapo, na haya ni moja kati ya maneno ambayo amenukuliwa akiwa anaongea kwamba kutokana na kwamba kuna changamoto nyingi zinazoendelea duniani, inasadika kwamba itakuwa hakuna Mwenyezi Mungu, na haya ni maneno kwa kweli sio kweli kabisa. Wote duniani tunajua Mwenyezi Mungu yupo, na kama kuna mtu anaamini Mungu hayupo, basi huyo mtu atakuwa aidha ana matatizo ya akili ama atakuwa na changamoto fulani hivi katika mfumo wa ubongo. Hapa alipokuwa anaongea haya maneno, kwa kweli mwenyewe sikuweza kujua kwamba ni nini ambacho kilimeweza kumsababisha mpaka akaongea maneno kama haya. Kwa namna moja ama nyingine tunajua kwamba moja kati ya wasanii hawa wanaofanya hip hop itakuwa wanatumia madawa ya kulevya. Sasa basi, kutokana na hiyo hali ya utumiaji wa madawa ya kulevya, itakuwa alikuwa ameyatumia madawa ya kulevya yakamfikisha katika hali ngumu sana kiasi kwamba mpaka akawa na uwezo wa kuwa analopoka na kuongea maneno ambayo sio sahihi kabisa. Watu wengi wameweza kureact kutokana na hiki ambacho amekiandika ama alichokiongea, kwa sababu sio vizuri, na tunaona kwamba ameweza kuhusianisha kabisa na kifo cha Rais John Pombe Magufuli ambacho kimeleta taharuki kubwa sana katika nchi ya Tanzania. Sasa basi, mpenzi mtazamaji, hebu dropisha maoni yako na uweze kutoa maoni kwamba kutokana na hiki alichokifanya mtaalam Afande Sele, katika maoni yako wewe unafikiria nini ambacho aliweza kukosea na nini ambacho anastahili kupata, kwa sababu hiki kitu alichokiongea sio sahihi kabisa kwa namna moja ama nyingine. Wote hapa duniani tuko under the gods, yani Mungu ndo tunayemtegemea katika maisha yetu. Na kama wewe umwamini Mwenyezi Mungu, basi endelea kuamini hicho unachokiamini, lakini tunajua kwamba at the end of time kuna sehemu ambako tutaenda na wote tutarudi kule ambako tunajua. Sasa basi, hayo ilikuwa ni maoni yangu. Hebu na wewe dropisha maoni yako kuweza kutoa maoni juu ya hiki alichokifanya mwanamuziki huyu. Asante sana kwa ambaye umeshanisikiliza mwanzo mwisho, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili tuwe pamoja.